Ni Lupaso, uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nipo na mwananchi. Ndugu, habari za wakati huu?
Salama kabisa.
Unaitwa nani na ni kipi ambacho kimekuvutia kuja hapa kuwatazama Lupaso wana Lunyasi?
Naitwa Raida 17. Mimi ni mwananchi halisia kabisa, lakini ni mwanamichezo. Ikiwa leo kuna wachezaji wapya wanaotambulishwa na pia ni mshabiki wa King Kiba leo yuko hapa anafanya show, lakini pia sipendi kumwona mke wangu akiwa peke yake, so nimekuja kumsapoti Kolo na nimekuja pia kuangalia burudani yao.
Mkeo yeye ni mwana Lunyasi Simba, wewe ni Yanga. Nataka kidogo mniambie experience yenu endapo mmoja wapo akifungwa ndani kunakuwa aina gani?
Kwa bahati mbaya ni mwanaume ni mwanaume tu. Ikatokea Yanga amefungwa, basi machungu yangu yanakuwa ni madogo kiasi, naweza kujicontrol, lakini mwenzangu akifungwa akupikiki, ya amani inakosekana, ukicheka unaonekana unamcheka.
Kupika watu wako usiniguse.
Kwa hiyo anakuwa kama unaisha mtoto yatima, ukimgusa tu, najua sina baba sina mama, haupaswi kuzungumzia mambo ya mpira kwa hiyo siku yeah.
Kwa sababu kafungwa. Leo ni Simba, siku ya wanalunyasi, Simba Day. Unadhani hili tamasha wetu ulivyoliona ni tamasha la aina gani?
Of course kwa bila kuwa shabiki mnazi wamejitahidi sana. Tiketi tumesikia zimeisha siku tatu kabla ya siku ya tukio. Watu leo wamefika mapema. Maandalizi yao yanaonekana ni makubwa, na hii ni kwa sababu wana nafasi nzuri Simba. Kila Yanga wanapoenda kwenye tukio fulani Simba wanafuata. Hata ukiangalia kwenye mechi za kimataifa leo walikuwa wanacheza Yanga, Simba wanakuja kucheza, inawapa morali, wanaona wenzetu wamefanyaje, tukawabiti ili tuwe top. Kwa hiyo hata siku ya mwananchi ilianza, wakajifunza tulifanyaje, tuboreshe wapi ili wao wafanye vizuri. Hope watafanya vizuri leo.
Kwenye kikosi cha Simba ambacho kimesajiliwa kwa msimu huu, ni yupi ambaye labda amekuvutia kutokana na usajili? Isitoshe, Luis Jose Miquissone amerejea katika ardhi ya Tanzania. Kurejea kwa Miquissone hapa, nyie mashabiki wa Yanga, haijawastua labda chochote kile kuhisi kwamba mwone soka lake amerudi sasa?
Kwa Miquissone yule aliondoka inashtua, ila kwa huyu aliorudi anaonekana angekaa kama mwaka mmoja kule angerudi hapa ni Peter Msechu kanenepa kidogo.
Haistui. Kawaida.
Kwa hiyo acha leo tumuone, alafu ndo sasa tutakuwa tuna hofu au la. Lakini leo ningewish kumuona Fabrice Ngoma na Shemaloni, na wish kuwaona watu zaidi.
Umemzungumzia Fabrice Ngoma hapo, Simba wamemuiba pale airport, ilitakiwa aje pale wananchi.
Hilo halijathibitishwa, lakini kwa mchezaji mwenye uweredi hawezi kuibwa airport. Kama walikubaliana basi toka huko kwamba mimi sitoenda Yanga nitakwenda Simba. Kwa hiyo nina imani aliichagua Simba na si Yanga.
Mbona Mbuyu Twite Yanga walimuiba airport na itakiwa aje Simba?
Ni muda sana, kipindi kile kulikuwa bado kuna mambo mengi hajakaa proper, yani ilikuwa kuna ule ujanja ujanja, lakini sasa hivi kidogo tuna rais ambaye yuko vizuri, Engineer Hersi, so anapangilia mikakati kabla ya, tunajua tunaenda wapi na tunatoka wapi. Yeah.
Unaiona Simba hii leo inaenda kushinda magoli mangapi kwenye mchezo huu wa kirafiki?
Kwenye mchezo wa leo Simba nadhani sio chini ya goli 3, lakini pia naombea wapate hata goli 5.
Kwa nini?
Mke wangu arudi akiwa na furaha. Lakini kwenye mchezo wa Dynamo na wale wapinzani wao naombea Dynamo washinde, ili sasa watakuwa wameshawasoma Simba wapoje, tunaenda vipi, afu tunaenda mnyama anaenda kutolewa hatua ile ya pili ambapo wanakutana na Dynamo na Simba. Kwa hiyo nitakuwa na furaha zaidi.
Unadhani kucheza na Power Dynamo ni kipimo tosha kwa klabu ya Simba?
Of course ni kipimo tosha kwa sababu wale ni mabingwa kule na wana timu nzuri na wapo katika michuano ya kimataifa. So kama wakisimba watawasoma Dynamo na Dynamo watawasoma Simba, wakimalizana na kibarua chao watajua tunakutana na mpinzani ambaye anamtegemea nani na nani kulingana na ile siku ya Simba Day waliowaona. Kwa watajua hapa kuna key player labda ni Chama, labda Miquissone alitusumbua, labda Fabrice, hawa tunawawekea mkakati gani ili tuwashinde katika hii mechi ya mtoano, tuendelee katika makundi.
Sawa, niko na shemeji hapa kidogo, wewe rudi hapo, shemeji aje hapa naye pia tuzungumze naye. Dada, habari za wakati huu?
Salama.
Umemsikia mumeo aliyosema?
Nimemsikia. Ila tu yeye kaja leo, lakini na imani atakuja, ataenjoy na atahamia.
Ataenjoy na boli la kutembea ataliona.
Ataliona. Sasa mtu tunaambiwa akitaka kuslimu kama sisi Waislamu, Mkristo akitaka kuslimu lazima umwambie mambo ya dini ikoje, hivi na hivi, kuswali, sio kufunga, kufanya nini. Kwa hiyo na yeye anaanza kumleta na imani akiona leo atahamia.
Alishawahi pale nyumbani jezi yako kuivaa mara moja akiwa anaingia msalani?
Anaendeaga mazoezi, ni mwanamichezo. Ameshaivaa kabisa Ya Simba kavaa, anaendea mazoezini.
Jezi ya Simba. Bwana kidogo kaka, rudi hapa kidogo, rudi hapa kidogo. Ulishawahi kuivaa jezi ya Simba?
Nimeshawahi kwa sababu da Young Africa, mimi ndoto zangu nilikuwa kucheza ligi kuu. Sio hapa, nje. Sijafanikiwa na hata hapa sijafanikiwa. Hii jezi ninaiheshimu. Siwezi kuifanyia mazoezi. Otherwise ningesajiliwa na Yanga ningeichezea kwenye mechi zao au mtoko wangu naenda kwenye interview na naenda kwenye interview navaa Young Africa. Lakini mazoezini kuna kuchafuka nini, kwa hiyo mimi uaga namuomba jezi yake ya Simba nikaitumie tu.
Kwa nini kwenye mazoezi uvae jezi ya Simba? Haina hadhi ama?
Haina hadhi ya kuivaa mimi katika mitoko yangu. Ya sasa ni heri ikachafuke kule, akirudi atafua jezi yake.
Waswahili wanasema aliyekula nguruwe ameshakula nguruwe hata kama akiwa ameonja.
Ipo hivyo. Ipo hivyo. Na nini nasema pia utaachana na baba na mama utaambatana na mkeo na mtakuwa mwili mmoja, au utaachana na baba na mama utaambatana na mmeo nanyi mtakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo kwa sasa nimeachana na Yanga, nimeungana na mke wangu, wote tunaenda kuwa mwili mmoja, na atakapofungwa atabaki na Simba yake, mimi nitabaki na Yanga yangu na mcheka. Atakaposhinda nitampongeza na nitamwambia hongera sana, turudi nyumbani. Kwa hiyo kwa sasa ni mwili mmoja, sipaswi kumpinga. Akilia anasusaga huyo, tutarudi nyumbani.
Leo dada, ni siku yenu ya furaha leo. Nataka uniambie pale nyumbani, nani ambaye alisema kwamba siku ya Simba Day twende? Wewe au yeye ndo aliamua twende?
Yeye. Yeye.
Na hela ametoa yeye.
Ametoa yeye.
Kwamba twende kwenye Simba Day.
Twende, mke wangu siwezi. Yaani alinikatalia kabisa, aliniambia safari kila mwaka nakujaga peke yangu. Akaniambia safari hii hauendi na mtu mwingine yoyote zaidi ya mimi. Ukitaka kwenda peke yako hiyo ndo talaka yako. Sasa na mimi naitaka ndoa yangu, nimekuja na mume wangu.
Umekuja na mume wako.
Ehe.
Unaliona boli litakuwa boli la aina gani hii leo?
Yaani leo boli, yani boli jamani, hata sijui kunalielezeaje.
Mchezaji gani ambaye umetokea kumuelewa kukuvutia naye?
Wa kwanza Onana.
Onana.
Alafu Miquissone.
Miquissone.
Hao ndo
Umekuvutia.
Na pale kuna Kanuti, Mzamiru, kina Shabalala. Mambo safi.
Unaiona goli ngapi hii leo Simba inaenda kushinda?
Leo hata 10. Hata 10.
10? Hiyo ni basketball.
Wale walicheza na sio walofunga 10 kwenye mazoezi yao.
Wale ni wale.
Wale si magereza, wale si magereza. Sasa si leo tunalipa tuna 10 mara 2.
20. Napiga 20.
Kama kawaida.
Shukrani dada.
Asante.